Sasa mwaka huu kwa sababu ya ratiba ambazo zilikuwa nyingi, kwa sababu kila mwaka tunafanya Disemba.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo mwaka huu tukashindwa kuifanya mwezi wa 12.
Mm.
Kwa hiyo tukasema hatutoruhusu mwaka uende mbali kabla kuanza kuuchorea ramani.
Sawa. Sawa. Lazima tujue tunaelekea wapi.
Lazima tujue tunaelekea wapi.
Mm.
Kwa hiyo tukasema wiki ya kwanza ya mwaka 2021 tunaanza kuchora ramani ya 2021.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo tarehe 2 tunafanya designing 2021 ambapo tutagusia mambo ya malengo, jinsi ya kupanga malengo ya mwaka wako.
Okay. Ndio. Mm. Okay. Ndio.
Tutagusia swala la financial management, pesa.
Ndio. Mm.
Wakati tuko kwenye event ya wanaume tulizungumzia hilo swala.
Mm.
Sasa kulikuwa kuna mjadala. Sema jamani, mwambie nani hii 50-50 hii watusaidie, na wanaume wengine wakasema no, mwanaume tafuta hela.
Ndio. Mm. We mwenyewe piga 100%.
Kwa hiyo designing 2021 tutagusia swala la pesa, namna ya kutafuta hela, lakini tutajifunza namna ya kufaidika kupitia internet, tutumieje mtandao ili tuweze kuingiza hela, kwa sababu tuko kwenye information world, tuko kwenye internet world.
Sawa sawa. Okay. Sawa. Mm. Mm. Sawa.
Lakini pia tutajifunza kwenye upande wa health,
Okay. Kwa maana afya.
afya, kwa sababu unaweza ukatafuta hela zote, lakini kama huna mpango wa afya, aise zote zinaishia kwenye afya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tutakuwa na wakufunzi wazuri, tutaandaa mwaka wetu vizuri, na mwisho wa mwaka 2021 tutakutana tena tuulizane, tufanye evaluation kwamba mangapi ambayo umejifunza, umeyatekeleza kivipi, and then tuone kwamba the way forward.
Sawa sawa. Mm. Kwa ajili ya kufanya evaluation sasa. Sawa sawa. Ndio. Na.